I feel power of Holy Spirit, naisikia nguvu ya Roho kabisa. Inanishuhudia kwamba mwezi wa tatu, leo ni tarehe 3 ya mwezi wa tatu na mwaka 2024. Mwezi mzima kuanzia leo mpaka tarehe 31 utakuwa ni mwezi wa kupokea habari njema kwenye maisha yako. Umekuwa ukipokea habari mbaya za ndugu zako kuuawa, umepokea habari mbaya za kuyumba kwa uchumi wako, umepokea habari mbaya za watoto wako kupitia magonjwa na mateso shuleni. Huu ni mwezi wa kusikia habari za kufaulu kwa watoto wako. Itakuwa hivyo, asema Bwana wa majeshi. Itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo. Na utakuwa ni mwezi wa kupata taarifa zinazohusu kuinuka kwako. Mungu amesikia maombi yetu tuliyoyaomba kwa miaka mingi, na sasa Mungu ameenda kufungua mbingu ili baraka zianze kushuka kwenye maisha yetu. Jambo pekee unalotakiwa kufanya ni kuhakikisha unakaa kwenye mstari wa neema na mstari wa kazi zako za kila siku unazozifanya bila kuchoka. Wazungu wanasema no retreat, no surrender. Hakuna kushindwa, hakuna kujisalimisha. Tunaendelea kwenye njia yetu ambayo Mungu ameikusudia, na Mungu anaenda kuachilia majibu ya ajabu. Nasema uliandikiwa barua mbaya kwa habari ya maisha yako, sasa kuna barua njema zinakuja. Bwana anaenda kuyafungua malango kwa jina la Yesu Kristo. Biblia Takatifu inazungumza kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 3. Anazungumza habari za mwanamwali mmoja bikira anaitwa Mariamu. Anasema na Mariamu alikuwa ni binti bikira aliyeolewa na bwana mmoja anaitwa Yusufu, waliokuwa wamechumbiana wanasubiri ndoa ili waweze kuishi kwa pamoja. Siku moja Mariamu amekaa, ana hili wala lile, wala kujua kwamba andiko la Bwana juu ya baraka ya ulimwengu limeshatimia siku hiyo, na yeye ndiye atakayelibeba hilo jukumu. Alishangaa kumuona malaika Gabrieli aliyetumwa kuleta habari njema na ujumbe kutoka kwenye mbingu za Bwana. Kamsalimia akamwambia, "Salamu Mariamu, uliyepewa neema, kwa maana Bwana yu pamoja na wewe." Na Biblia inasema akafadhaika moyo, akauliza, hii ni salamu ya namna gani hii? Mbona inashangaza, sijawahi kusalimiwa salamu kama hii. Biblia inasema malaika akamwambia, utachukua mimba hivi karibuni na wewe utamzaa mtoto mzuri, na yule mtoto mzuri utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewachunga na kuwaongoza taifa la Israeli kumsifu na kumkaribia Mungu aliye hai. Ilikuwa ni habari njema. Kuna habari njema nyingi ambazo Mungu amezikusudia zije kwako, kila mmoja sawasawa na maisha yake. Unajua upo humu ndani, upo humu ndani. Nyie ni watu wengi sana. Nyie ni nafsi za Mungu. Nyie ni roho za Mungu. Mungu amewekeza roho yake kwenye miili hii. Ana makusudi na ninyi. Kila mmoja alikuja duniani kwa kusudi maalum. Makusudi yaliyozuiliwa miaka mingi na watesi, Bwana anataka kuuisha upya kwa jina la Yesu. Kila kitu. Hizi ni habari njema kutoka kwenye ufalme wa Mungu. Habari kutoka kwa mtu wa Mungu anazotangaza kwenye ibada hii. Kila mtu mwenye imani ayapokeaye maneno haya ya unabii atakuwa na ushuhuda mwisho wa mwezi.
New Planet Media.